Vingunguti wewe, mwanamke wanja bwana, wallahi mmependeza, maana mmependeza kweli kweli. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima kuja hapa. Tuwashukuru wazee wetu walikuja hapa, ambao chama hiki kinawathamini, kinathamini mama zetu, dada zetu na vijana. Unapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, kitu cha kwanza ni kuthamini utu wa. Ndiyo maelekezo aliyotupa Mwalimu Nyerere, ndiyo maelekezo aliyotupa Mama Samia. Tujishushe, tusaidie watu, tujishushe, tufanye kazi za watu. Vyeo hivi havina maana, vyeo vinakwisha uzuri wake, lakini utu hauishi na wema hauishi. Ni ahidi chini ya uongozi wa Rais wetu Samia na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, utu wenu utaheshimiwa na maendeleo yenu mama atawaleta. Mama leo yuko Dubai, anaitangaza Tanzania katika maonesho ya biashara ya dunia. Amekutana na viongozi wa nchi zote kubwa katika maeneo ya Arabuni. Hii ina maana tunapata misaada na tunapata mikopo ili watu wetu waendelee. Bila kujitegemea hatuwezi kutoboa. Ndio maana mama anahangaika, ana uchungu wa nchi yake na uchungu kama mzazi wetu kuipenda taifa lake na kupenda wananchi wake. Hali kadhalika tuna mbunge wetu Bona, na yeye ni mama, anasimamia miradi na mnamwona anavyohangaikia miradi kwenye halmashauri pamoja na bungeni ili ahakikishe jimbo lake nalo linapata maendeleo na wananchi wake wanaweza kufurahi. Ndio maana tuna meya mzuri kwa chama kingine, sio kwa Yanga, katoka kule sasa karudi kwa mnyama huko CCM oye. Kwa hiyo ni chama kimecholea watu kuhakikisha utu wa watu unalindwa. Mama zetu, huduma za afya sasa zinaboreshwa, barabara hiyo kaleta mbunge, na pia kwa hapa tutumie fursa hizo tufanye kazi. Hakuna kitu cha bure nchini wala duniani. Kila mtu angaike afanye kazi apate kipato chake kwa halali. Matokeo haya ndio tunapata watu kutoka vyama vingine kurudi CCM. Wanaona mwanga, wanaona mwelekeo, wanaona mambo analeta Mama Samia yamewafurahisha moyoni mwao, na wao wanataka kuwa sehemu ya maendeleo ya taifa lao, lakini kwenye chama cha Mama Samia, chama chenu cha wanyonge, Chama cha Mapinduzi. Walete kadi zao ziko hapa, washapata kadi tayari. Yuko. Jamani, napokea kadi za chama cha ACT Wazalendo. Huyo huyo hiya hiya, wamerudi kwenye chama cha Mama Samia, chama kinachosimamia umoja, haki na maendeleo ya taifa letu. Wameridhika, wameridhika Na maendeleo anayoleta Mama Samia wameamua kujiunga na kupanda jahazi letu.
Mohamed Mlea hapa. Wa kwanza ni Mohamed Mlea.
Mohamed Juma Mlea. Tano. Omari Bakari Mwago.
Omari Bakari.
Ramadhani Omari Moshi. Said Baji Matosa. Karibu sana. Anwar Juma Mlugu. Karibu sana. Halima Zuberi Mode. Karibu sana. Hongera sana.
Ngoja msishike.
Kiapo.
Kiapo, kila mmoja ainue kadi juu, na si ambao tusiokuwa na kadi tuinue mkono juu. Mkono wa kulia juu. Kufuatiliza maneno ambayo mimi naongea. Ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini,
Nitaondoa nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, Magonjwa na dhulma.
ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui ya haki.
Rushwa ni adui ya haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu.
Na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitumie elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu.
Nitashirikiana na wenzangu Kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi